Mpaka 30. Tukakubaliana wote na zikaundwa timu, mataifa yote na tamaduni mbalimbali zilishirikishwa. Na niseme mbele yenu viongozi wa dini, Wakristo walishirikishwa kama Wakristo na Waislamu walikaribishwa kama Waislamu katika kulitengeneza tamko la haki za binadamu. Walichukua religious cultural backgrounds zetu wote wakawaleta wake ma experts, wakakaa. Nchi mbalimbali zikaletwa. Hata sisi tuliokuwa tumetawaliwa tuliwakilishwa. Tanzania haikuwa huru, tuliwakilishwa. Na hivi mwaka ule wa 1948 ndio likatoka hilo tamko. Sasa tunakubaliana hizi ndizo haki za msingi. Kwenye katiba tumezitaja taja, lakini sasa tumeziainisha zote hizi hapa. Ikiwepo haki ya familia. Na familia itatokana na watu kuoana, mwanaume na mwanamke. Tulishatamka. Nzuri kwa Afrika kwenye Banjul Charter atakuja kuongea mwalimu mmoja hapa. Mwaka 79 na 81 tulishapitisha haki ya kuwa na familia na haki kuwa ndani ya familia. Sasa leo hao hao tena wamekuja juzi wanasema haki ya kuwa na ndoa ya jinsia moja. Sasa mbona tulishakubaliana hivi jamani? Mbona tunabadilika tena? Sasa tumeona hizi haki za binadamu zinasumbuliwa na watu kubadilika badilika, tamaa za madaraka, ubinafsi, kusahau kwamba kuna Mungu, kusahau kwamba utu wetu ni zaidi ya tunavyotaka sisi wenyewe. Lazima ubanwe na utu wako, utu wa kwako lazima ujue sio wa kwako peke yako, ni utu na wengine, lazima uziheshimu. Kwa hiyo mwaka huo wa 1948 ikatoka hilo tamko lenye haki hizo ambazo tumeziainisha kwa mapana yake, zikawekwa katika makundi matatu. Lakini katika makundi matatu kuna haki za kisiasa, haki za kijamii na kisiasa, haki za kiuchumi, kijamii na maendeleo, alafu haki za kitamaduni na vile vile mazingira. Kwa hivi baada ya pale tamko ni tamko, declaration, tumekubaliana. Ni kama sasa hivi tuliona Mungu ametupa misahafu, ametupa Biblia, ametupa na Qur'an. Lakini shehe, padri, usipojiongeza hiyo Biblia na Qur'ani haitafuatwa. Kwa hiyo lazima utengeneze utaratibu wa watu kuzifuata. Kwa hiyo kwanza tutakuwa tunasali pamoja. Huyu Mungu amesema tusali pamoja. Alafu tutakuwa tuna utaratibu huu kuhusu swala hili la kuingia kwenye dini. Lazima utakuwa wa Kristo, utabatizwa, lazima utafanya hiki. Hizo taratibu lazima ziwekwe. Kwa hiyo ukaanza mwaka 1954 wakatengeneza ile rasimu ya kwanza. Mwaka 1966 ndio wakatengeneza mkataba wa kimataifa juu ya haki za msingi za kijamii na kisiasa, na baadaye hizo zingine mwaka huo huo, na baadaye hizo zingine za kiuchumi, maendeleo na utamaduni, mazingira na maendeleo. Hizo toka hiyo mwaka 66. Lakini hii sheria ikishapitishwa lazima tuseme inaanza kufanya kazi lini? Mwaka 1000, miaka 10 baadaye ndio mkataba ukaanza kufanya kazi, ukaenea duniani kote mwaka 76. Tanzania pia tukaridhia, lakini hatukuweka kwenye katiba yetu. Mwaka 1966 tukawa kati ya wale waliokubali kusaini. Baada ya kusaini tukapitisha kwenye vyombo vyetu vya bunge letu. Baada ya pale inategemewa kila nchi sasa itunge sheria namna ya kuzitekeleza huu mkataba wa kimataifa ili haki za binadamu zilindwe kisheria. Ili ukivunja sasa polisi ndio unakutana naye. Mwambia wewe, kwa nini unajichukulia sheria mkononi? Unaposikiaga polisi anakuambia umejichukulia sheria mkononi, maana umevunja haki ya msingi ya mtu fulani. Sheria ipo imeelekeza atakayepaswa kumpa adhabu huyu ni nani. Utaratibu unaanza hivi. Kwa hiyo sijiamulie. Kwa hivi tangu mwaka 76 tunabanwa na hiyo. Lakini Nyerere alikuwa mjanja, akaweka tume maalum ambayo ilikuwa inachunguza vitu kama unakiuka haki za binadamu. Kuna tume maalum ilikuwa inafanya hiyo kazi. Unaenda kwenye hiyo tume, unapewa haki zako. Lakini baadaye mwaka 84 kama tulivyomsikia jenerali, kabla hajang'atuka madarakani, alihakikisha haki za binadamu zimewekwa ndani ya katiba, na ndio zikaingia rasmi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1984. Mimi ninaishia hapa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.